Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Na operator wangu, asante, niweke vizuri, maana sasa hivi Yesu anakwenda kuchukua nafasi. Semeni wote amina. Umoja wa kanisa uko wapi? Leo hii ndani ya makanisa kuna ukabila. Leo hii ndani ya makanisa kuna matabaka. Leo hii ndani ya makanisa kuna waliosoma na wasiosoma. Nisikilizeni niwaambie, kanisa la Yesu halina aliyesoma na asiyesoma, halina Mchaga wala Mnyakyusa, halina Mngoni wala Msukuma. Kanisa la Yesu wote ni watoto wa Bwana, wote ni watoto wa Mungu, wote ni watoto wa Mungu, wote ni watoto wa Mungu. Semeni amina watu wa Tegeta. Semeni amina, semeni amina. Sikiliza nikuambia, tunayo kazi moja ya kumrudishia Yesu heshima yake. Heshima ya Yesu imevunjwa, heshima ya Yesu imetolewa, heshima ya Yesu inaondoka. Sasa tuna kazi moja ya kurudisha sanduku la agano katika kambi ya Waebrania. Lazima lirudi, tulitoe katika mikono ya Wafilisti, tulirudishe. Nisikilizeni watu wa Tegeta, tunayo kazi moja ya kumrudishia Yesu heshima. Yesu amechanganywa na maji, Yesu amechanganywa na mafuta, Yesu amechanganywa na keki. Lazima hivyo vyote vikusanywe, vitupwe nje. Yesu ametupa jina moja lipitalo kila jina, ni jina la Yesu. Sijaona ugonjwa wowote ukigoma kwa jina la Yesu. Sijaona shida yoyote ikikataa kwa jina la Yesu. Sijaona majini yoyote yakiligomea jina la Yesu. Nataka niwaambie watu wa Tegeta, Yesu peke yake yu hai milele, ameshinda kifo na amekatika. Kongamano hili linamleta kwenu Yesu wa Nazareti aliyekufa akafufuka. Pokeeni neema kwa jina la Yesu. Haya, pokeeni neema kwa jina la Yesu. Haya wanawake, pokeeni nguvu mpya kwa jina la Yesu. Wanaume, pokeeni nguvu mpya kwa jina la Yesu. Wanakwaya, pokeeni nguvu mpya. Vijana, pokeeni nguvu mpya. Kila mmoja pokeeni nguvu mpya. Inua mkono wako na muone Yesu jioni ya leo anataka kurudisha heshima yake, heshima yake, heshima yake. Nimemwambia Bwana, kabla sijaenda kwa Baba, lazima nirudishe heshima ya Bwana wangu, yule Mungu niliyemwona akihubiriwa na baba zangu. Yuko wapi leo? Yuko wapi? Yuko wapi Mungu aliyefufua wafu? Yuko wapi Mungu aliyekamata adui za watu wa Mungu? Yuko wapi Mungu aliyebariki watu wake? Yuko wapi Mungu aliyelinda watu wake wakaishi bila hirizi, wakaishi bila mateso? Yuko wapi? Na waletea Mungu huyo. Watu wa Tegeta, watu wa Tegeta, inua mkono. Naliona wingu, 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 watu wa Tegeta, naliona wingu. Inua mkono, naliona wingu, namuona Yesu, namuona Yesu ameanza kupita. Naona watu wameanza kupona, naona watu wameanza kuinuliwa, naona watu wameanza kufunguliwa. Jesus my Lord, yuko Yesu. Haya, majini na mapepo yote anza kutoka majini, anza kutoka majini, anza kutoka. Haya, go, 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 go. Right now, go. Liko jambo linaendelea kutendeka kule nyuma, kuna jambo linatendeka kule nyuma, kuna jambo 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 kule nyuma, kuna jambo. Kulia kwangu yuko mtu ambaye amekuwa akiteswa na majini, anateswa na ndoto mbaya, anateswa na mashetani.
Roho wa Bwana ananiambia nianze kuomba na wale ambao wanateswa na majini, wengine wanachanja usiku, wengine wanakabwa usiku, wengine hawalali, wengine wanaota mandoto mabaya. Kimbia, njoo hapa. Roho wa Bwana anataka kukufungua. Kama unateswa na mashetani, unateswa na ndoto mbaya, unateswa na vitu vya ajabu, kimbia njoo. Bwana Yesu, ninakuja kwako. Nimechoka na mateso, nimechoka na kukabwa na majini, nimechoka kuchezewa na wachawi. Yesu, nimechoka, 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 nimechoka kusinzia wakati wa maombi.
Yesu, nimechoka, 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 nimechoka kusinzia wakati wa maombi.
Nimechoka na dhambi katika miaka 13 ya moto wa uamsho, kwa hiari yangu mwenyewe katika kongamano hili ninakuja kwako Yesu.
Nimechoka na dhambi katika miaka 13 ya moto wa uamsho, kwa hiari yangu mwenyewe katika kongamano hili ninakuja kwako Yesu,
Sema, nakuja kwako Yesu, natubu dhambi zangu leo.
ninakuja kwako Yesu, natubu dhambi zangu leo, naomba Yesu unisamehe kuanzia sasa.
Naomba Yesu unisamehe kuanzia sasa. Narudi, sema narudi.
Narudi, narudi Yesu, niguse, niguse, niguse.
Yesu, niguse, niguse, niguse. Nyosha mikono, sema Yesu njoo. Sema Yesu njoo. Wote sema njoo.
Oh, Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Yesu, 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 Yesu. Tayari nguvu ni nyingi sana. Naomba nisaidieni kuwekea mikono, nisaidie kuwekea mikono katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Nikoposhakatara baba baba. Pokea kwa jina la Yesu.
Nasimama kinyume na pepo ya majini,
Funguka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
jina la Yesu,
Pokea kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu. Haya, haya, moka, haya, moka katika jina la Yesu.
Ondoka. Toka mahali hapo. Toka mahali hapo. Achia.
Haya, pepo katika jina la Yesu.
Nenda. Toka mahali hapo. Kwa jina la Yesu.
Wahudumu, twende, nguvu nyingi in the name of Jesus.
Funguka kwa jina.
Roho yupo, nguvu ni nyingi, nguvu ni nyingi kwa jina la Yesu.
Haya, nenda, toka, toka, toka mahali hapo. Toka mahali hapo.
Haya, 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 toka, toka kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Haya, funguka. Toka mahali hapo. Toka mahali hapo. Kwa jina la Yesu.
Haya, kwa jina la Yesu, anza kufunguka, anza kufunguka, anza kufunguka katika jina la Yesu.
Rekoposhata baba. Pokea. Pokea kwa jina la Yesu. Bwana.
Endelea katika jina la Yesu.
Haya, pepo mchafu ondoka.
Inua mikono yako juu in the name of Jesus.
Ondoka kwa jina la Yesu.
Haya, haya, mwachie, mwachie hilo pepo.
Pokea kwa jina la Yesu.
Haya, kwenda chini. Haya, go, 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 go.
Nenda kwa jina la Yesu. Kwa jina
Haya, go, go, go. Haya, go, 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 go.
toka kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, I break you katika jina la Yesu.
Funguka ewe pepo, kwa jina la Yesu.
Oh, pokea nguvu katika jina la Yesu.
Mwachie kwa jina la Yesu.
Hayo, pokea nguvu.
Toka hapa.
Neema ipo inatembea katika jina la Yesu.
Toka mahali hapo. Toka mahali hapo.
Haya, haya, roho mbaya, roho mbaya, anza kutoka, anza kwenda, anza kwenda, roho mbaya, nenda.
Toka mahali hapo. Kwa jina la Yesu. Haya, nenda. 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 Nenda.
Rakabababa shakarabariba. Wakati nguvu zikiendelea, naomba wale wagonjwa wenye magonjwa yaliyoshindikana waje hapa mbele yangu.
Haya, ondoka. Ondoka sasa.
Kama wewe ni mgonjwa, una magonjwa yaliyoshindikana, nataka wahudumu baada ya hapa jipange, jipange kwa ajili ya kesho.
Kwa jina la Yesu.
Ni very serious, nataka nikwambie mwanangu, ni very serious baba yangu. Haya, inua mikono wako juu, mmoja shika mahali unapoumwa katika rabarera baba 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 yokarabareta baba baba yakarabareta baba baba baba. Bwana nakupigia magoti, Bwana nakupigia magoti, rudisha heshima yako Yesu, rudisha heshima yako, rudisha heshima yako Baba, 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 Baba. Anza kutembea tayari, nguvu hudumu mnakuwa karibu nami katika jina la Yesu. Rekarerabo. Haya mama, katika jina la Yesu. Haya uvimbe mlete hapa sasa mhudumu katika jina la Yesu. Fungua moyo wako mwanangu, nguvu ipo, nguvu ipo. Haya mama, wahudumu msaidie huyo mama, msaidie aende pole pole, mwache aende chini pole pole.
Mwacha aende chini pole pole, mtamuumiza kumzuia. Mwachie yaka, mwachie. Mkoje nyinyi? Mwachie, mkimshikilia hivi mtamuumiza shingo. Katika jina la Yesu. Huwa tunaacha, unamsaidia aende taratibu, mtoe huyu katika jina la Yesu. Mbona semina ya jinsi ya kuhudumia watu inatakiwa kubwa? Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kemea hiyo, kemea katika jina la Yesu. Ni operation. Kimbia, naongea na mtu mmoja aliyefikia hatua anataka kujiua. Kimbia, njoo hapa, naongea na mtu mmoja. Kimbia, naongea na mtu mmoja. Ni wewe kijana, ni wewe. Umetamani kufa, ulitamani, ulijaribu ili ulitamani ufe kwa ajili ya mateso yalizidi. Ni mara ya ngapi kuja hapa? Mara ya kwanza. Unatoka wapi? Kigoma. Funika macho yako, roho ya mauti iondoke. Hiyo ndio neno la maarifa, ni neno la maarifa linamuona mtu. Inua mikono yako katika jina la Yesu. Haya, roho mbaya ya kifo, roho mbaya ya kifo, roho mbaya ya kifo, haya nao go. Na mwachie, mwachie tu, ni pepo, ni pepo. Toa pepo sasa. Mbona mnashangaa? Toa pepo hili, ndilo lililotaka akajiue, ndilo lililotaka akajiue. Unasema ulikuwa na uvimbe wapi?
Ndiyo, kwenye ziwa
Ulikutesa kwa muda gani?
miaka 4.
Miaka 4.
Ndiyo,
Ulikuwa kila ukishika unauona kabisa, ulikuwa unaonekana.
ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Sasa hivi unaposhika
Hamna, hadi nilimuonyesha na rafiki yangu, lakini sasa hivi hamna.
ulimuonyesha na rafiki yako huo uvimbe, lakini sasa hivi umeondoka.
Ndiyo, ndiyo.
Piga makofi kwa mfalme Yesu. Uvimbe ambao ulimtesa miaka 4. Mama, wewe umekuwa na shida gani?
Nilikuwa siwezi kuunyosha hivi muda wa miaka 7 na kunywa dawa kila siku.
Ulikuwa huwezi muda wa miaka 7, ulikuwa unakaaje tu?
Na kunywa, ulikuwa unakaa hivi, kuna wakati nikinywa dawa unapata nafuu, naenda hivi kidogo, alafu narudi tena.
Lakini ulikuwa hivi. Haya, geukia huku. Uamsho ni practical. Kwa hiyo ulikuwa unaishia wapi?
Ulikuwa unaishia siku nyingine hivi tu, siku nyingine unafika mpaka hapa, baadaye unarudi tena.
Unarudi tena kwa miaka mingapi?
Miaka 7.
Kwa miaka 7. Lakini leo nini Mungu amekutendea?
Leo nimeona kitu cha tofauti. Mkono wangu naenda hivi
Hebu nyosha sasa. Nyosha kabisa juu. Halafu fanya na vidole hivi. Shusha. Shusha kabisa. Nyosha tena. Ulikuwa unaweza kufanya hivyo? Ulikuwa huwezi kwa miaka 7.
kwa muda.
Nani amekuponya mama?
Bwana Yesu.
Ni Bwana Yesu. Unampenda?
Nampenda.
Usimwache. Kwani ilikuwaje mpaka mkono ukawa hivyo?
Amina. Ilitokea tu mifupa kwa ndani ikaanza kuuma, baadaye ikawa nimeumwa mkono pamoja na miguu, baadaye nikawa naendelea kunywa dawa nikapata nafuu, lakini nafuu yangu naipata kwa muda, baadaye narudi tena hiyo hali. Kwa hiyo nilikuwa nakunywa dawa muda wa miaka 7 mpaka hivi leo.
Muda wa miaka 7. Hebu inua sasa mkono kabisa, halafu tembea kabisa kwa ujasiri mikono yako. Inua juu kabisa. Inua yote mikono miwili. Safi kabisa. Shusha mikono. Safi sana. Inua tena. Safi kabisa. Sasa tunaiangalia namna ilivyopinda hata huku. Kwa hiyo mikono yake iko hivyo. Kwa hiyo muujiza umetokea mama, haujatokea?
Umetokea.
Na unaponyosha unajisikiaje sasa? Kuna maumivu yoyote?
Najisikia vizuri, hamna maumivu.
Hamna. Lakini kabla ya hapo inaumia sana.
Ilikuwepo maumivu. Amina.
Nani amekuponya mama?
Bwana Yesu.
Wapendwa, nimetumia mafuta, tumetumia kitambaa, tumetumia kupuliza puliza. Ni nani anafanya kazi? Yesu wa Nazareth. Miaka mingapi huyu mama? Miaka 7. Piga makofi na vigelegele kwa mfalme Yesu. Kwa nini mnasumbuka naye? Amepona. Haya! Demon, demon, go! Haya, piga hiyo. Haya, go, go in the name of Jesus, I break you. Haya, toka, usimtese. Right now, go, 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 go. Haya, katika jina la Yesu, never remain. Toeni pepo hiyo, haitoki, ni kama zege. Hapa mnamfanyaje kwani? Mwachie. Kwa nini usimuinue mtu kamwegemesha hapa, anaumia. Wanaume, kwani bado ameshafunguliwa huyu, ameshafunguliwa katika jina la Yesu. Kijana, umepona sasa. Fumba macho. Haya, fungua macho, umepona.
Huyu ameshafunguliwa. Amefunguliwa. Inuka sasa kijana. Inuka, umepona mwanangu. Inuka, umepona. Inuka, umepona, msaidieni. Inuka, umepona. Inuka, umepona. Ehe. Ni kidonda. Nyamaza sasa. Tulia. Niangalie hapa. Niangalie, mwachie. Yes. Yes. Haya, njoo hapa. Very good. Safi sana. Maana ilikuwa ni kivumbi. Sasa unaweza ukashangaa kidonda hakiumi, kumbe ni majini. Ehe. Haya, hebu simama vizuri. Unaitwa nani kijana?
Naitwa Limbuko.
Eh?
Naitwa Limbuko Chilongola.
Unaitwa Limbuko. Unatoka wapi?
Mkoani Morogoro.
Mkoani Morogoro. Na hapa unasali wapi?
Hapa nasali hapa nani? Hapa Bunju.
Bunju. Kanisa gani?
Hapa nani anaita nani? KKT.
Safi kabisa. Umekuwa na mateso gani?
Nilikuwa nasumbuliwa na mguu.
Ulikuwaje?
Na maana mguu ulikuwa kwamba nilidondokaga.
Eh?
Nilidondokaga.
Ehe.
Alafu na maana ulikuwa unapona alafu unarudi.
Ehe.
Kwa hiyo unaenda alafu unarudi.
Ehe.
Sasa hivi naona kama juzi nilivyoombewa nikaona kwamba manani kidogo maumivu yanapungua.
Ehe. Maumivu yameisha. Hebu kanyaga hivi.
Yanapungua.
Kanyaga hivi. Ulikuwa unaweza kukanyaga hivyo?
Nilikuwa kwenye vidole kidogo kuna nani? Kuna uchungu.
Eh?
Kwenye vidole kidogo kulikuwa kuna uchungu.
Kidole. Hicho kidonda kilikuwaje unapokuja hapa?
Yaani kilikuwa kwamba hiki kilitulia ila kwenye kidole hapo.
Na hapo kulikuwaje hapo kwenye kidole?
Uchungu unaotoka huku yaani unatokea kwenye kidole.
Na mguu ulikuwa unausikiaje?
Mguu kulikuwa kama kuna kitu kinatembea.
Kinatembea kutoka wapi?
Kinatokea huku kinatembea, kikifika hapa kinapotea.
Na ilianza tu huu mguu. Ulikuwaje mpaka
Mguu nilidondokaga
ulidondoka wapi?
nyumbani na pikipiki.
Na pikipiki.
Baada ya kudondoka ina maana nikaambiwa kwamba huwezi ukapona. Na kijana aliniambia hivyo. Nilivyotoka hapo nimeenda kwa waganga.
Umeenda kwa waganga wangapi?
Hata karibu hata 10 wanafika.
Wengi.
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 Wengi mno.
Wakakufanyia nini?
Wakanifanya mwingine kanipasulia kinani nyungu.
Akakupasulia nyungu hapo.
Akasema utapona.
Mwingine?
Mwingine kaniambia unatakiwa utembee uchi mchana saa 7.
Ulitembea uchi mchana saa 7.
Nilitembea
Ili upone.
Nilipona.
Yaani Mungu anafunua vitu. Lakini hukupona.
Sikupona.
Yaani unatembea uchi mbele ya watu.
Nikasema huonekani wewe tembea tu.
Hivi kweli ulikuwa huonekani?
Sijui sasa.
Hujui sasa. Baada ya kutembea uchi hukupona.
Baada ya kutembea uchi Sikupona.
Mwingine akakwambiaje?
Mwingine akaniambia unatakiwa utoe kuku sijui wenye madoadoa. Tukaenda bwawani. Kuku akanizungushia mwilini.
Akakuzungushia nini?
Mwilini kuku.
Kuku akakuzungushia. Mkiwa wapi?
Tukiwa porini.
Mkiwa porini. Mkiwa wangapi?
Tukiwa wawili.
Wawili tu. Kwenye pori kabisa.
Kwenye maji mbwa fulani.
Yaani ukaingia kwenye maji.
Nikakaa tu hapa afu mwenye alitengesha kisima. Alafu nikakaa, alikuwa na mwanania anachomva kuku mwenye maji. Ananipitishia.
Anakupitishia.
Anachukua na nani Bado sikupona.
bado hukupona. Alafu mwingine aliyekutisha sana.
Wengine Hospitali nimechoma sindano Nyingi.
ngapi?
Ina maana walivyotoka hapo akaniambia kwamba natakiwa mguu ukatwe.
Ukatwe.
Nilivyotoka hapo nikaambia kwamba sasa hivi siendi kwa mganga wala siendi kwa daktari. Sasa hivi mimi kuna dada mmoja aliniambia kwamba natakiwa uende kanisani.
Ndio.
Nikachukua imani hiyo.
Ndio umekuja leo.
Ndio leo nimekuja.
Sasa hebu angalia mguu wako sasa. Hebu tembea vizuri. Tembea tu, check. Maana mpaka kesho hicho kidonda kitakuwa kimenyauka. Ulikuwa ukitembea unajisikiaje? Mike, unasikia maumivu?
Maumivu Muda hata kusimama muda mwingine nikisimama muda mrefu Nashindwa nikisimama tu muda mrefu mguu unauma.
ukitembea. Lakini sasa unashindwa. Lakini sasa hebu fanya hivi.
Sasa hivi naona kidogo afadhali.
Unasikia safi?
Nasikia safi.
Nani Mungu amekuponya.
Mungu amenipona.
Na kufikia kesho hicho kidonda kitakuwa kimenyauka.
Amen.
Jioni unapokuja hapa kidonda hakipo.
Amen.
Jamani, mnasikia mateso haya? Sasa mtu anayeteswa hivi akasikia ukikanyaga mafuta utapona, ataenda hataenda? Ataenda.
Na yuko kanisani, ataondoka. Lazima kanisa litoe majibu kwa watu wake. Na ndio maana askofu mkuu akaona jambo hilo, tuwe na uamsho. Kizazi tulicho nacho hakijaona nguvu za Mungu, tuwaonyeshe, halafu tuwarithishe kanisa, tuwape kanisa likiwa hai, tuwape kanisa likiwa zima. Pigeni makofi kwa mfalme Yesu.